Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe daima nawe. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 5 2018. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko mwisho wa wiki, ametulinda na kutupitisha salama katika wiki hii. Hata pale ambapo wewe labda hata kama umekumbana na magumu yote, mtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu pengine Mwenyezi Mungu ni katika magumu hayo anaonekana. Daima tuendelee kuwa na imani. Maneno yanayotutafakarisha leo ni somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 28, na somo la Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 23 mpaka 28. Yesu anawaambia mitume wake kwamba amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lote atawapa kwa jina langu. Anataka kutuambia Yesu kwamba daima tukiomba, lakini tukiwa na imani, Mungu atatujalia yale tunayomuomba. Unajua ndugu yangu, nikukumbushe kitu kimoja cha muhimu sana. Katika kuomba, kitu cha msingi sana ni kuwa na imani, lakini cha pili kuwa na uvumilivu. Wengine wetu tunamwona Mwenyezi Mungu kama Mungu ambaye labda tunafungua maji tunapata maji, au unaenda kituo cha mafuta una gari lako au pikipiki unafungua mafuta yanaingia. Hatui na uvumilivu, hatui na subira. Tunamwomba Mungu kitu tunataka tukipate, tusipokipata baada ya siku moja mbili tunakata tamaa, au pengine tunasali kwa kutokuwa na imani. Tusimjaribu Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine cha pili, tunapomwomba Mwenyezi Mungu hili, anaweza akatupatia lingine ambalo labda linatufaa, au akatupatia kwa muda ambao yeye anaona unafaa. Tuwe na subira na yale tunayoyapokea kwa Mwenyezi Mungu tuyakubali. Na pale ambapo tunaona pengine labda Mwenyezi Mungu hajajibu sala zetu, labda amezijibu kwa namna nyingine. Na tunaposali sala zetu tumalizie kwa kusema mapenzi yako yatimizwe na wala si mapenzi yangu mimi ninayesali. Kwa kufanya hivyo, Mungu atatujalia tunayomwomba, na daima tuwe watu wa imani. Nikutakie weekend njema na Mungu akubariki katika yote. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, subscribe ili tunaporusha habari hizi ya neno la Mungu upate moja kwa moja. Lakini kumbuka pia kuwasambazia watu wengine, magrupu mbalimbali. Yesu azidi kujulikana na wewe ushiriki katika uinjilishaji. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi ikushukie na kukaa nawe daima, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.